PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Gwanta gwai Zindo Mando Magaferi.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana, mambo ni aje mtazamaji wa PTV Tanzania? Bila shaka uko fresh kabisa ukiwa maeneo fulani hivi umechili ndani ya jiji la Dar es Salaam, ama ni aje? Bwana, leo bwana, katika harakati za hapa na pale nimekutana na msanii ambaye yeye anaitwa Gumbo Music. Ni msanii underground ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava ndani ya Bongo Dar es Salaam. Bwana, kwanza kabisa wadau wanaofuatia PTV Tanzania wakufahamu kwanza, kwa sababu mimi nakufahamu kama Gumbo Music. Labda jina limebadilika ama ni aje?
Jina haliwezi likabadilika, tuweze kuwachangaza mashabiki zetu, si unajua?
Sawa sawa.
Jina lile lile tunatumia Gumbo Gumbo. Njaa.
Gumbo Music.
Yeah.
Bwana, huko na kipaza sauti cha PTV Tanzania, watu wanataka kufahamu kwanza Gumbo Music unafanya muziki wa aina gani katika tasnia hii ya muziki wa Bongo?
Mimi nafanya muziki wa Bongo Flava, nadhani wengi wanalitambua. Nafanya muziki wa Bongo Flava, ila sasa hivi kidogo nimeamua kufanya tofauti, nimefanya ngoma yangu mpya ya Singeli, nimemshirikisha huyu MC Sudi, baba wa Loliondo.
Bwana, kwa nini wasanii wengi sasa hivi mnaenda mnakimbilia kuimba muziki wa Singeli, mnasema tumeona hata
Ni kwa sababu ambao mtu unajua katika show watu wanataka mshamsha. Unaweza ukaimba zile Bongo Flava zako nini ile watu wakawa wametulia nini wanasikiliza nini. Sasa baadaye nataka watu waamshe sasa, watu wacheze. Unaona bwana, sasa kitu kama kile ukija ukipiga mwisho wa siku unaamsha watu, watu wanaanza kuruka tu unacheza nao. Sio kwa sababu wasanii sasa wamebadilika. Wasanii wengi kipindi kile kwamba walikuwa wanafanya akiimba anaimba Bongo Flava labda anatoka ndo aje msanii fulani aje kuchangamsha. Lakini sasa hivi umeona wasanii mimi show naweza nikaiua tu mwenyewe yote nikapozesha watu, mwisho wa siku nakuja kuwaamsha kuwachangamsha. Kitu kama hicho watu wamejaribu kubuni. Wewe mwenyewe uliona tele show kwa mfano ya Harmonize katika ile show yake ile kaimba ngoma zake afuja kulipiga lile goma lake kaamsha watu wamenuka kwenye viti. Kwa kitu kama hicho.
Unakimbilia nyimbo za Madela.
Mwenyewe nakwambia kuvaa dela sio kazi, kazi kulishikilia.
Bwana, mambo ni mazuri bwana. Gumbo Music bwana, kuna kipindi bwana mimi nilikuona bwana ukiwa karibu sana na msanii wa Diamond, msanii mpya huyo ambaye anaitwa Zuchu. Ukaribu wako wewe na Zuchu ulianzia wapi? Hebu tufahamu kidogo, kwa sababu niliona kama ukaribu umezidi sana na watu wengi sana walizungumza ukaribu huu ni wa aina gani?
Unajua mimi nimeweza kumfahamu Zuchu kitambo sana, tofauti na sasa tunavyomfahamu.
Sawa sawa.
Kitambo kile si unajua mahusiano tu alikuwa mahusiano ya kawaida nini, unajua. Mwisho siku imeenda hivyo hivyo, tukaja tukamwagana katikati hapa, umeona bwana. Sasa hivi ndo nasikia kwamba amesainiwa Wasafi, kwa Wasafi, kwa kitu kama hicho. Kwa mimi Zuchu namfahamu kitambo tu.
Kwa hiyo ulikuwa ukimiliki penzi la Zuchu kwa muda gani mzee? Maana mzee ulizoea sana pale kipindi kile, unaona mitupio mikali sana nikasema huyu jamaa Baba Diamond ndo anakuwezesha nini? Maana ulikuwa naye kwa muda mrefu sana.
Bwana bro, mimi naona ili jambo la kuhusiana na Zuchu bora tuachane nalo sasa hivi, libaki tu tunaliangalia tu, tuachane nalo nini, tuangalie si kazi zetu tunazifanyaje. Kwa kama mapenzi yalikuwepo, yalishapita, watu walipendana huko, walishapendana watu wakaja wakaachana. Kwa jambo hili jambo la kawaida, sio kwangu mimi tu watu waweze kushangaa. Kwa jambo lishapita, basi mimi naomba tuachane nalo, tuangalie sasa hivi kazi. Yeah.
Lakini vipi kwa mara mwisho uliongea naye lini Gumbo Music mzee? Labda ukahitaji bwana Zuchu, nataka nimemisi kuchezea kifua chako bwana, siku nyingi sana sijapata vitu.
Mi mara mwisho niliongea naye siku ile ambao nakumbuka ndo ilikuwa kama na nani yao rasmi anamtambulisha. Aliniambia bwana siku fulani bwana Gumbo kuna issue yangu hivi na hivi na hivi. Nikamwambia da fresh, jambo zuri sana hilo hapo hilo. Kwa hiyo bwana kama hivyo tuombeane Mungu. Nikamwambia ina taabu, mimi nakuombea Mungu na mimi pia bado naendelea kupambana. Hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho. Yeah.
Ilikuwa dua kali kwa baby baby.
Hiyo ishapita hiyo.
Sawa sawa. Bwana Gumbo Music, umeniambia kwamba unaimba mziki aina ya Singeli. Sasa unadhani ujio wa aina yako ya mziki unadhani ndio utakuwa utofauti mkubwa sana wa wewe kufahamika tofauti na muziki ambayo wanafanya wasanii wengine kama kina nani, wakina Diamond na wasanii wengine?
Mimi mzee, kama kufahamika katika Bongo Flava na nishafahamika. Ndio maana hata mwenyewe umenitafuta tuweze kufanya kitu. Kwa sababu ningekosa kuwa kufahamika, hata tungefanya kitu kingekuwa kina nguvu. Kwa mpaka tunafanya kitu nimefahamika. Ila hii nimejaribu kufanya kutokana na ushauri wa watu, kitu unachokushauri jaribu kufanya, uone pia kinakusaidia. Ndio maana nakwambia mtu usikatae wito, kataa maneno yake. Kwa hiyo mimi nimejaribu pia kuwasikiliza wito wao nini, nikaona mzuri, nikachanganya na mimi nilichokuwa nacho, nikaona ngoja nifanye kitu kitakuwa kikubwa. Kwa hiyo tumefanya mwisho wa siku, na nashukuru ngoma watu wanaisupport Chama la Wana.
Maana sasa hivi Chama la Wana, Chama la Wana, Chama la Wana, Chama la Wana.
Gumbo uko chini ya Baba Diamond, eh? Vipi ukikaaga na Baba Diamond, kitu gani ambacho wagwa unamshauri kuhusu muziki wako, kwamba labda unapenda kuja na aina fulani ya muziki ili kujenga utofauti mkubwa sana na muziki ambao uko sasa hivi?
Unajua kwanza labda nikuweke wazi. Mimi sasa hivi katika lebo ya mzee mimi sipo, mimi nipo tu kama mwanawe ananifanya, tunakaa tunaongea, ananishauri hivi na hivi. Mimi nilishatoka, kuna sababu ndio zinifanya mimi nitoke. Mimi nipo katika management nyingine ambayo tunafanya kazi sasa hivi. Na hivi karibuni brand yetu ambayo itawekwa wazi, ila ni kitu ambacho title iliyopatikana, imepatikana title kupitia hii nyimbo yetu ya Chama la Wana. Umeona? Kwa hiyo brand yetu itakuwa hii Chama la Wana, kwa hiyo logo yake karibuni itaachiwa hivi karibuni, itakaa na uongozi wangu, basi wataitambulisha. Yeah, kwa mzee mimi nipo naye mzee tu kama faza, ananishauri mambo hivi na hivi hivi na hivi, mwanangu fanya hivi fanya hivi, lakini sipo katika lebo yake.
Kwa nini uliamua kutoka kwenye lebo ya Baba Diamond? Na unafahamu kabisa Baba Diamond ni baba wa msanii mkubwa kabisa Tanzania.
Unajua katika kazi tusiangalie ubaba, sijui umeelewa, au baba msanii mkubwa. Unaweza ukawa upo kwa mtu mkubwa, lakini kama hakuna yale maendeleo ambayo unakuwa unataka wewe uweze kusogea, mimi hakuna faida. Unajua
Kono nini
unajua kuwa ukizungumzia kama Baba Diamond msanii wa baba nani mwanae mtu mkubwa hapa Tanzania, unapoamua kuwa bana kwa sababu nipo na baba mtu fulani, ukitaka tu sifa kutengeneza watu wakuone kuna baba mtu fulani sawa, lakini mimi ambao muziki kama kazi yangu, unajua mimi naudai muziki, kwa hiyo siwezi kusema nitulie labda nipo kwa baba Diamond tu nitulie naye baba Diamond, sioni faida yoyote mbele ya safari. Kwa hiyo lazima nijisogeze niangalie ambapo wapi nitapata manufaa. Unajua bwana, mimi nataka kula, mimi nataka kuingia studio, mimi nataka kuvaa sometime, unajua nataka mambo kibao kufanya. Kwa hiyo isionekane tu nimebezi au da nipo na mwanangu presenter PTV tu muda wote tupo huku tupo huku, hakuna faida yoyote. Mimi narudi naenda zangu kulala tu. Kwa hiyo lazima nijisogeze niangalie sehemu nyingine. Kwa hiyo ndio ilivyokuwa.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi upo kwenye management nyingine. Unadhani kitu gani ambacho ulikuwa ukihitaji wakati upo kwa Baba Diamond ulikuwa ukipati, na sasa hivi upo kwenye management nyingine, kitu gani ambacho ulikuwa unahitaji kwa Baba Diamond ulikuwa upati, na sasa hivi upo chini ya management nyingine na unapata?
Sasa hivi kwamba uongozi wangu kwamba nilokuwa nao sasa hivi kwamba wananisikiliza kwamba msanii anataka nini. Niliwaambia bwana mimi nataka nifanye ngoma na mtu fulani tuweze kumpata. Kweli wakajitahidi, kuna ngoma kubwa tu tumeifanya Bongo Flava iko ndani bado haijaachiwa unajua. Tunataka tuje tuiachie, nimefanya na msanii mkubwa tu kwamba wanatekeleza, msanii anataka hiki da kuna kitu kweli, na kweli tukiingia studio kinakuwa kitu. Unajua mimi nilikuwa nataka kitu ambacho kama hicho, sasa hivi nakipata. Yeah.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba Baba Diamond mahitaji ambayo alikuwa anapata kutoka kwa mwanae, labda kuendesha wasanii wake pamoja na studio wake, vijana mlikuwa hampati.
Tusiongelee sana hiyo kuhusu Faza. Siwezi kumuongelea vibaya Faza, ila mimi mwenyewe nimeona tu kwa pale, ngoja nijiengue kidogo nifanye mambo yangu mengine.
Kumuongelea Faza lazima tumuongelee kwa sababu mahitaji yalikuwa hayakidhi.
Hamna, mi Faza mpaka hapa nilipofikia pia yeye ana mchango mkubwa sana. Yaani nilipofikia mimi hapa sasa hivi, yeye ana mchango mkubwa sana. Kwa hiyo mimi naona nisimuongelee Faza vibaya, tusimuongelee mambo mengine, mambo ya kawaida tu. Wangapi wanafanya makazi kwenye kampuni, mwisho wa siku wakiwa na mambo yao, wamefungua maduka yao, biashara yao, wanakuwa wanatoka, bwana mimi natoka. Kwa hiyo mimi nimetoka tu kwa hili, hakuna shari, hakuna nini. Mimi mzee nipo naye, tunapiga story kama kawaida. Yeye mwenyewe goma kalisikia Chama la Wana na kalisupport nini fresh.
Gumbo bwana, tumeona wasanii wengi sana wanafanya kiki. Mtu anaona bwana mimi lazima nifanye kiki ili ngoma yangu iweze kuchomoka bwana, lakini Gumbo hatuoni ukifanya hivyo vitu. Nadhani kwa nini wewe haufanyi hivi vitu na wewe ili kuweka kwamba bwana mimi nifahamike mzee?
Unajua bwana, mimi kitu ambacho kinachoitwa kiki, mimi kwangu sikipendelee. Mimi mwanangu nataka nikwambie, mimi ukiona nasema kitu, mimi ujue nasema kitu ambacho cha kweli. Mimi kwanza ile kukaga na kitu, mimi siwezi ujue. Umeona bwana? Mimi kama lopolopo, mimi lopolopo kweli. Mimi mtu akinitibua, akinikera, mimi naweka mambo bayana. Unajua kitambo mimi nilikuwa mtu anaweza akanifanyia kitu kibaya mtu kwenye media, sina ule uwezo wa kuongea kwenye kipaza kwa sababu bado. Ila sasa hivi Gumbo huyu anaweza akaipigia media yote. Da mwanangu njoo, na jambo nataka niongee. Media inakuja nafanya nalo. Kwa hiyo utakaponifanyia wewe kibaya kama unatumia kipaza, na mimi basi nitatumia hicho hicho hicho.
Sawa sawa.
Sijui unanipata vizuri. Kwa hiyo Gumbo sio mtu wa kiki, Gumbo siku zote msema kweli. Yeah.
Sawa sawa. Lakini Gumbo bwana, ninaona umetupia sana hapa mitupio mikali, miwani mikubwa, heleni, shati kali. Kuna siri gani hapa?
Mimi kwanza mwanangu nishukuru kwamba mimi nina watu. Kwanza nashukuru wanangu wa H Mavazi, wenyewe wanajiita H Mavazi Tanzania.
Wakali wa mitindo, wakali wa fashion kama hizi hapa.
Sawa sawa.
Mwanangu sema fanya mpango uende. Ah, jamaa wako vizuri sana.
Na mimi nikatupie.
Ukatupie mwanangu.
Nimeona mashabiki wangu bwana wanasema bwana mtangazaji kila siku navaa shati hiyo hiyo moja tu.
Unajua labda ni madawa hilo mzee. Labda limepigwa ndumba ndio wao ling'ang'ania.
Sawa sawa.
Pia sasa hivi kwamba nashukuru, unajua unapofanya kitu unapoonekana kwamba bado unapata nguvu za watu. Nashukuru kiongozi wangu naye kaja kidogo kunipa, ananipa company, anaitwa nani huyu? Adam Fungana Penza. Adam Fugame Penza. Namshukuru sana Adam Fugame Penza, ananisapoti, umeona bwana. Pia ni mtu ambaye anayependa mziki. Maana nilivyoachia tu ile goma cha Malawana naona mtu kanicheki hiyo kazi hiyo. Mimi hapa naongea Adam Fugame Penza, umefanya kazi Gumbo. Sikuamini kitu kama kile pale kile. Nilishukuru na pia kwenye mambo yangu mengine huwa ananishauri fanya hivi fanya hivi. Kwa hiyo hawa ni watu ambao nawashukuru. Pia niseme nashukuru mashabiki zangu. Wao ndio wamenifanya mimi mpaka nilipofikia hapa. Sasa hivi Gumbo kimzungumzia Gumbo sio kwamba mtu atakuuliza vile Gumbo nani? Gumbo kabisa unakuwa unamjua. Unazungumzia Gumbo, Gumbo mtu fulani, unajua. Nashukuru pia kwa nguvu zao mashabiki kunisupport, umeona bwana. Waendelee tu kunisupport na waahidi sitawaangusha, nitaendelea kufanya mambo makubwa zaidi ya taa hii tuliofanya cha Malawana, maana kuna kazi iko. Ziko sio iko, ziko na wasanii wakubwa. Unajua, inapofikia wakati tutaziweka bayana. Ni hilo tu.
Watu watakupataje Gumbo wakihitaji kupata labda kwenye mitandao ya kijamii, namaanisha social media, watakupataje mzee?
Mimi bwana sipendi kuwachanganya mashabiki zangu. Mimi kote kote Gumbo TZ, Gumbo TZ. Mimi natumia mpaka Facebook Gumbo TZ, Instagram Gumbo TZ, YouTube channel yangu Gumbo TZ, sijui Twitter Gumbo TZ. Mimi kote kote Gumbo TZ.
Zuchu kakumisi lakini.
Hata mimi nimemiss sasa kwa mtu asomisi mwenzie. Kuna mtu asomisi mwenzie.
Sawa sawa.
Yo yo, Gumbo Boy hapa, Gumbo Music. E bana, ukitaka mabali ya kijanja baki hapa hapa PTV Tanzania. Mabali yote ya masuperstar na mambo mengine kibao. Mimi Gumbo naangalia, napenda kufuatilia PTV Tanzania. Usisahau kusubscribe na kushare.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Gwanta gwai, Zindo Mando Magaferi.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.